Agitation ya second liberation.
Yeah.
So yes, so kaa mimi ilinikuta kwa nyumba.
Multipartism.
Juu hiyo time ndio kina mzae walikuwa wanaokotwa freestyle tu, kuja unaokotwa, wakikukosa kwa hao, kama mzae akikosa wanaenda na ule mtoi oldest, amjui atarudi lini mpaka mproduce mzae.
Yes.
Hizo time ilikuwa crazy. Nakumbuka growing up tulikuwa na unatrailiwa tu. Wale wase walikuwa na consideriwa kuwa anti government hiyo time. Haikuwaga story ati soft, ilikuwa unakumbuka ilikuwa ni Nyati House, Nyayo House.
Yeah. Yes.
So tumegrow tukiwatch kina mzae sasa wako kwa hiyo story. So by the time tuna get to Campo, tuko conscious sana, especially on civic rights.
Yes.
Na nilikuwa nimegrow nikidu hii kitu high school, chora cartoons, comedy and so on.
Yeah.
So by the time tuna get to Campo, hiyo comedy ilikuwa tu comedy in itself, ilikuwa activism, ilikuwa agitation, na tulikuwa najua ile risk iko pale.
Yes.
But more if you know the naivety of youth, hiyo time kila mtu anakuambia, man, huwezi make joke about a president, huwezi make.
Yes.
But ile kitu tulidu ni tuli package in such a way haikuwa matusi. If you would remember, Ridiculous was satire.
Yes.
It was not insults, it was not toxic. So ilikuwa ni show imekam, imeshock kila mtu. You guys are making a mickey out of the presidency, ma minister, ma MP. But because ni satire na vile tulikuwa tumeipackage, ilikuwa kitu ingeconsumiwa na anybody, kutoka mtoi mpaka mzae.
Yeah.
Yes.
So what happened is tulikuwa kwa barabara kitu kaa 2-3 years on the road. Huko nje tu tunapiga show yetu ya Ridiculous, ma mic zinazimwa, tunafukuzwa, tunatrailiwa. Ilikuwa chaotic kaa tunaanza.
Oh, okay. Yeah.
Tunaenda mashow, unakuta mse hata hakuwa anajua ni nyinyi mnakam. So akijua ni nyinyi, ma mic zimezimwa ama mmefurushwa kutoka kwa venue and so on and so forth. But at some point Nation ilikuwa inaanza broadcasting division.
Yes.
Hiyo time Nation ilikuwa tu gazeti. So ilikuwa na Nation, ilikuwa na Taifa Leo. So walikuwa wanataka kuingia broadcast division, walikuwa wanaanzisha radio na TV. Sasa leo walikuwa wanaanzisha radio na TV, walikuwa wanajiita African Broadcasting Division. Au ndio walitu approach through director anaitwa Bob Nyanja. The great Bob Nyanja.
Oh, okay. Yes.
Oh, alienda cinematics.
Yes, cinematic.
Yeah. He's still the guy behind Churchill Live.
He's the one. He's Churchill Live.
Yes.
Pia ameleta hiyo show na mamovie
Yes.
Oh, yeye ndiye alikuwa kamsewa Ridiculous.
kadhaa. Yeah, yeye ndio alikuwa producer.
Oh.